Kuna wengine hii ndo wanaita Big Three, namaanisha wasanii wakubwa watatu kutokea hapa nchini Tanzania. Wengine watakwambia ni Diamond Platnumz, ALIKIBA pamoja na Harmonize. So kuna baadhi ya mashabiki wanahisi hiyo ndo Big Three ya kwetu hapa nchini Tanzania. Na wasanii hao wote walitoa ngoma zao mpya siku ya Ijumaa. Kuna baadhi ya watu wakaanza kuhisi ni kupandishiana ngoma juu ya ngoma, wamefanyiana makusudi, walipanga au imekuwaje, au imetokea tu coincidence, wote wamejikuta wanatoa ngoma siku moja. Diamond Platnumz nilikujuza kwamba aliachia SASAMPA. Harmonize nilikujuza ameachia ile Friendzone ambayo yuko na Ibra, and up to now sijaona Ibra ameposti, sijui kitu gani hasa kinaendelea. Alafu ALIKIBA akaachia ngoma yake inaitwa Sela, bonge moja la ngoma. Ni ngoma fulani hivi yenye maadhi ya bongo flavor, lakini ni bongo flavor ambayo ina afropop ndani yake, so ni ngoma kali sana. Wasanii hao wote waliachia ngoma na niko hapa kukupa mrejesho sasa wa kile ambacho kinaendelea right now kwenye hizi digital platforms. Ngoma gani ni ya kwanza, ngoma gani ni ya pili na ngoma gani ni ya tatu? Ngoma gani inafanya vizuri zaidi more than nyingine? Tuanze na YouTube. Ukienda YouTube utakuta nambari 1 still bado ni Diamond Platnumz na ngoma yake ya Nani. Namba 2 Msumari ya Diamond Platnumz once again. Nambari 3 ni SASAMPA. Kwa SASAMPA kwenye upande wa YouTube kati ya hizi ngoma tatu ambazo zimetoka hivi karibuni ndo inaongoza. Alafu namba 4 ndo unakuta Friendzone ya kwake Harmonize akiwa na Ibra. Ukienda Apple Music kwa upande wa Tanzania inayoongoza ni SASAMPA ya Diamond Platnumz, alafu inakuja Nani, inakuja Msumari. So Diamond yuko nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne ndo yupo Harmonize na ngoma yake inaitwa Friendzone. Huko ni Apple Music. So Diamond jamani, hafai huyu mtu, anaongoza kila sehemu. Ukienda Audiomack utakuta nafasi ya kwanza ni SASAMPA ya Diamond Platnumz, nafasi ya pili ni Friendzone ya kwake Harmonize, nafasi ya tatu ni Sela ya kwake ALIKIBA, nafasi ya nne Google ya kwake Mavokali. So SASAMPA inaonekana inafanya vizuri zaidi more than ngoma hizi za wakali hao wengine ambao waliachia siku ya Ijumaa. Diamond Platnumz still anashika nafasi ya kwanza, na kuna platforms baadhi unaona anashika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu yeye mwenyewe, alafu ya nne ndo anawachia wasanii wengine. So nilikuwa hapa kukupa mrejesho wa kile ambacho kinaendelea kwenye hizo digital platforms. Takujuza kadri mabadiliko yatakapotokea. So yakitokea mabadiliko yatakapotokea. So yakitokea mabadiliko mengine nitakujuza pia. Mr. MIDDL Middle Simba, ndio majina yangu. Bye bye till the next time.